Nilichokisema
Kwa upande wa uongozi sasa.
sikuamini ungeweza kuniuliza swali kama hili. Nilichosema, baada ya Simba kupata matokeo, kila mmoja ameleta mawazo yake. Wako watu wanaamini kwamba matokeo mabaya ya Simba Sports yamesababishwa na management ya Simba. Au ni neno la Kiingereza limekusumbua?
Wewe mawazo wewe kama wewe.
Atulia basi kwanza. La pili nikasema kuna watu wengine wanaamini matokeo mabaya yaliyopata Simba yamesababishwa na technical bench. Kwa maana wanaleta hoja, wanasema mwalimu ameshindwa kuamini baadhi ya wachezaji nini vijana. Nikaenda mbele nikasema kuna watu wengine wanaamini kwamba wachezaji wa Simba wameshindwa kujituma ndio sababu ya kupata nini matokeo. Lakini mimi kwa upande wangu nikasema mimi naamini mpira una nini matokeo, na moja iliyotokea ni tokeo la nini afu. Na nimesema awali, ukicheza vizuri utapata matokeo, usipocheza vizuri huwezi kupata. This is football.
Juma bwana, umemsikia kijana wako?
Nimemsikia, napenda nimpongeze tena kama alivyoongea mara ya kwanza. Sasa hivi ameshaanza kukua, na hiyo ndo kauli ya this football, maana yake ndo hiyo. Kwa sababu haya yote sisi tulikuwa tunamwambia before. Umeelewa bwana, kupitia yeye na watu wake na uongozi. Anaposema kila mtu anaamini kwa mtazamo wake, tunaangalia mtazamo wa wengi wanasemaje. Wengi wanalaumu uongozi. Kwa nini wanalaumu uongozi? Kwa sababu uongozi wao ndio umepewa management na mandate ya kusajili. Sasa huu msimu wa tatu wanasajili watu ambao sio. Sasa lawama iende kwa nani? Kwa hiyo katika hiyo kauli aliongea, angeangalia maoni ya watu wengi yanapelekwa wapi. Sijui umenielewa? Lakini pia anapoongea this football, maana yake ndio hii sasa. Ndio maana kwa mara ya kwanza tangia nimjue ameanza kuisifia Yanga na kutupongeza. Naonekana ameanza kukua kimpira.
Ndio.
Sijui umenielewa? Nilimwambia Yanga hii unaenda kukutana nayo brother. Yanga imecheza na Mamelodi nje ndani wametoa suluhu. Shehe unaenda kukutana na moto ambao sio mchezo. Aketa kauli yake mechi ya Jumamosi, operation toa mabango. Umfunge Yanga goli 6 kweli? Operation ondoa mabango, kuna mabango yamewekwa mpaka Zambia, unayatoaje yale ya Zambia? Sasa nilikuwa namwangalia babangu kweli mzima kweli anavyozungumza huyu kweli? Operation ondoa mabango yapo mpaka Zambia, unayatoaje? Sasa matokeo yake ndio yale. Ndio maana Ahmed Ally kawaambia wenye roho ngumu waje. Nilikuwa naona pale watu kadhaa kwa upande ambao mimi nimekaa wamezimia. Da, nilisikitika sana kusema kweli kwa sababu
Tumpe nafasi kwanza ajibu, tutakurudia. Bwana, umemsikia mabango unatoaje mpaka Zambia?
Kwanza nimshukuru kidogo mwanangu hapa, amesema utatoaje mabango, na anasema alikuwa anasema moja burudani ya mpira ni kusema, na mpira kabla hujachezwa hayupo mwanadamu yoyote mshabiki wa timu yake inayocheza anasema inakwenda kufanyaje, inakwenda kufungwa.
wapo walisema bwana, akina mzee Mapirao walisema hatuendi uwanjani timu inafungwa, na imekuwa imefungwa. Mzee Mchachu eh?
Hadi GB 64 pia.
Wapo.
Umemaliza? Umemaliza?
Wapo hawapo? Jibu kwanza hapo.
Nimesema hivi
Ndio umesema wapo hawapo.
kwamba
Unaona? Kwamba hujaelewa swali.
nimesema hivi hakuna mshabiki.
Umesema sisi tunakwambia wapo na wametokea.
Ngoja, unapozungumzia Mchacho sio mshabiki, ni mwanachama.
Ni nani?
Tulia basi kwanza, sikiza, subiri kwanza kauli yangu wewe.
Mwanachama hawezi kuwa mshabiki. Mwanachama hawezi kuwa mshabiki.
Tulia basi kwanza, tulia kwanza.
Twende.
Mimi sibishani, mimi nazungumza watu waelewe.
Hatubishani hapa, hatubishani brother, tunaongea.
Mchacho ni mwanachama wa klabu ya Simba. Mimi nimesema hakuna mshabiki.
Kwani mwanachama hawezi kuwa mshabiki? Swali.
Leo
Anakimbia hapo.
hii mimi nimejibu. Sasa kama unataka kuleta
Hujajibu brother, unakimbia. Mwanachama hawezi kuwa mshabiki.
mshabiki ni opposition nyingine na mwanachama ni sehemu nyingine.
Maana yake nini?
Nataka nikupe mfano mdogo.
Nataka jibu.
Mwanachama, klabu ina haki ya kumwajibisha kwa mujibu wa katiba. Shabiki kwa mujibu wa katiba ya Simba hayana haki ya kuwajibishwa na katiba.
Hatujazungumzia uwajibikaji brother.
Tulia basi kwanza, ngoja basi.
Hatujazungumzia uwajibikaji.
Tulia basi kwanza Juma.
Kwa hiyo maoni yake hayana nguvu.
Unataka kushindana, nataka tuongee.
Tunaongea tu, watu wanasikia.
Na ndio maana Juma nikasema kuna mshabiki na kuna nani? Mwanachama. Mimi nimezungumzia mshabiki. Leo hii kama utaleta talanta ulete, lakini ukweli hayuko mshabiki yoyote wa timu ambaye anayekwenda uwanjani akaamini kwamba yeye anakwenda uwanjani timu yake inakwenda kufanyaje? Inakwenda kufungwa.
GB 64 mwanachama mshabiki.
Tutakwenda, tutafika huko, tutafika huko Juma.
Na ndo tunafika
Subiri ujibiwe kwanza, alafu ndo uulize. Mbona tetemeka? Maiki hizi leo ziko nyingi.
changamka basi.
Alafu bahati nzuri maiki nimeziita mimi, nimeandika katika comment yangu.
Usikimbie maswali.
Kwa hiyo mimi yawezekana ndio mwenye shughuli kuliko mtu mwingine.
Hiyo sio hoja.
Mimi nimeandika kwenye comment kwamba Waandishi, Jumatatu waandishi, nitakuwa maeneo ya stesheni.
Bana anachomoka hapo. Brother, tunataka majibu za maelezo hayo kuita Tulia Ackson.
Tulia basi kwanza Juma, tulia. Nilichozungumza na nitaendelea kuzungumza kwamba matokeo yaliyotokea ni matokeo ya mpira, na siku zote shabiki kabla ya mpira anaamini kwamba timu yake inakwenda kupata nini? Matokeo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeye anaamini kwamba timu yake anaweza kutabiriwa kwenda kufanyaje? Kufungwa, huo ni mtazamo wake ambao mimi binafsi sihitaji kuingia kwenye mtazamo wa mtu. Lakini mimi kama Kisugu ninachoamini, siwezi nikasimama mbele ya maiki timu yangu inacheza mfano Ijumaa nikasema nakwenda Taifa kushuhudia timu yangu inafanyaje? Inafungwa. Mimi. Kwa hiyo kama atatokea mtu mwingine, huo mtazamo wake mimi siwezi kufanyaje?
Juma, tunaona mnaenda kuchukua kombe kwa ili mnaondoka nalo moja kwa moja bila shaka.
Kwa hiyo hii no doubt kwa sababu tuliongea before kwa uzuri wa Yanga sasa hivi brother, tuliyasema haya hiyo no doubt kwa kikosi chetu Yanga tunachukua kombe.
Ndio.
Umeona bwana. Na wakiendelea hivi na sajili zao na kama dirisha kubwa watojirekebisha kwa maana Julai hapo, Julai mosi, Julai ngapi? Umeona bwana. Yanga atapiga back to back.
Unaona inawezekana kwa sababu tunaambiwa kuna wachezaji takriban 7 wanamaliza mkataba mwisho wa msimu huu, lakini pia kuna nyota ambao wanatakiwa waongezewe. Unadhani wanaweza kufanya kusuka kikosi ambacho kitakuja kushindana na nyinyi kwenye harakati za ubingwa?
Wakijizatiti kwenye sehemu ambao wana weakness wataweza kucompete na Yanga, lakini kama wakifanya madudu kama waliofanya haya, basi wataendelea kulaumiana tu. Kwa sababu brother huyo alikuwa na kauli yake moja, mimi nilikuwa namwambia, anasema usajili ni gambling. Mimi naambia usajili is not gambling. Kwa sababu leo hii huwezi kumwangalia Al Ahly anamchukua mtu bilioni 1 ukasema anafanya gambling. Alafu unamchukua mtu wa shilingi milioni 50. Sio, umenielewa? Sio gambling kwa sababu huyo hawezi kuingiza hela zote hii kwa kumchukua mtu ambaye ana uhakika ataleta tija na asilete tija. That's why unaona watu wana move. Sio, umenielewa? Sasa Yanga sisi tushatoka huko. Tumeanza kuchukua wachezaji wa milioni 400 kwenda mbele, tunapanda hivyo. Umenielewa sijui? Kwa hiyo wakijizatiti kwenye nyanja ambazo weakness zimeonekana watakuwa bora. Lakini wasipofanya hivyo basi lawama zitaendelea. Yeah.
Unawaambia nini sasa labda uongozi wa Simba, mtu kama msemaji kama Ahmed Ally, tumeona picha yake na trend akionekana mwenye huzuni sana.
Ahmed Ally nimemwambia maneno mengi sana kama anavyomwambia baba yangu, naendelea kumwambia kwa sababu usiwaaminishe watu nyeusi kuwa nyeupe wakati inaonekana. Sio, umenielewa bwana? Pamoja ni fani yake na ni sehemu yake ya kuzungumza, lakini hata unazungumza yawe kidogo yana tija, kwa sababu huwezi ukamuongopea mtu mara zote. Sio, umenielewa? Huwezi ukamwaminisha mtu mara zote. Mpira ni mchezo wa kuonekana, watu wanaona, kizuri kinaonekana, kibaya kinaonekana. Kwa ubora wa Yanga leo hii huwezi ukafanya individual kila mmoja mmoja pale. Kwa mfano Aziz Ki, mtu akakwambia Aziz Ki mzuri mbaya, wewe ukasema mzuri mbaya, utaonekana chizi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Ahmed Ally ajifunze kusema lugha ambazo kidogo zina tija kwenye uongozi. Umenielewa bwana? Kama kitu kibaya unakisema atizo ukata makali. Umeona bwana? Na baba yangu nishamwambia hizo lugha. Umeona bwana?
Kwa hiyo kama mshambuliaji wale washambuliaji wa Simba angetakiwa aseme bwana hamna kitu.
Sio hamna kitu, japokuwa kupunguza makali kwamba kwa mfano mbona mwishoni huwa anaongea jamani, kwa mwaka huu kwa ubingwa salamu alaykum, kwamba no way out. Mwaka jana si aliongea hivyo. Wakati huo baba yangu yeye alikuwa anashikilia nafasi ya ubingwa tunao. Sema yeye aliongea mapema, jamani kwa ubingwa tusameane, tuangalie tena mwakani, ambao mwaka huu ndio ishakuwa tee tena. Sio, umenielewa? Kwa hiyo maneno hayo mimi nishaongea sana kwa Ahmed Ally, kwa baba yangu alikadhalika. Ndio maana leo umemkuta ameipongeza kwa mara ya kwanza, ameipongeza timu. Umeona bwana, ameipongeza Yanga. Umeona? Na hii ndio football. Maana halisi ya football ndio hii. Umeona bwana? Na mimi niseme kitu kimoja. Sisi Yanga tulijifunza mambo mengi kwa Simba, japokuwa tukuyasema, tukayafanyia kazi.
Kumbe nyinyi mlijifunza sana.
Tulijifunza, tukayafanyia kazi.
Ukitazama mlivyojifunza ni mambo mangapi ambayo umeona mmefanyia kazi kwa haraka haraka?
Cha kwanza kwenye usajili, umeona bwana, lakini cha pili kwenye nyanja za kuingia klabu bingwa kwenye mashindano makubwa, jinsi wenzetu wanavyopambana, zile fitna zote za nje ya uwanja, za ndani ya uwanja. Simba walinyanyasika kwa muda mrefu sana, wakazi handle hizi changamoto wakazifanyia kazi, na kupitia kiongozi wao kipindi kile Babla. Yule Babla amefanya mambo mengi sana yule mwanamke. Umeona bwana, alikuwa mbunifu, ingia nyanja mbalimbali, watu wanachukuaje makombe, wanafanyaje. Umeona bwana, wakafanikiwa. Umeona bwana, kwa hiyo fitna wakawa wameziweza. Sasa wao wamefika robo mara ngapi? Mara 4 kwa 5, si ndio? Yanga tuliingia Confederation, tukafika finali, tukaonekana sisi Kombe la Maluza tukaingia huku kwa wakubwa, tumefika robo. Hii ni spidi ya hali ya juu brother. Umenielewa?
Umeanza na gia namba 3.
Yeye ni namba 3. Umeona baba, tumefika robo. Kwa hiyo kwa mwakani unaweza kuta mtu anafika hata finali hata nusu. Sijui umenielewa, kwa sababu tulivuka lengo letu, lakini yote kwa yote ni kwenye sajili. Kikosi kikubwa, kikosi kipana, umeona baba, sajili bora na benchi la ufundi bora.
Management.
Ndio yote hiyo, umeona bwana. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa wajifunze katika hili, sio mbaya hata kiaina. Umeona bwana. Huyu kimoyomoyo ukimuuliza Yanga anaikubali kiaina. Lakini kwenye media hivi hawezi akaongea. So unaposema this is football, unajua ina mapana sana. Yaani hii ina branch. Umeona bwana, kumkubali mwenzako, kukubali uwezo wa mwenzako, kukubali timu, umeona bwana, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na kadhalika. Sijui umeelewa? Sasa usiseme this is football alafu ikitokea kwenye nyanja fulani unaiponda, ikitokea kwenye nyanja fulani unaiponda. Lakini pia kwa kumalizia, watu wa Simba waheshimu sana rai za mashabiki, kwa sababu mashabiki ndio wenye timu. Mashabiki ndio kila kitu. Kama unavyoona
Alafu katika hilo kunaonekana wapo mashabiki ambao wa Simba wana uwezo wakawa wanaongea hivyo, wengine wanalalamika, wapo wakina Kisugu, kwa maana wale mashabiki wenye mvuto wakuwa wanawapinga wenzao. Wewe kitu gani ambacho unaweza kusema au kuwaambia mashabiki? Kwa sababu wanaonekana kupingana na kwenye mpira kama unavyosema this is football, manake kila mtu ana uhuru wa kujieleza na kutoa maoni yake. Unafikiri kwa nini kwanza wanakuwa wanapingana wenyewe kwa wenyewe?
wanapingana kwa namna moja, kwa sababu nimekuambia wengi wape, angalia rai ya wengi nasemaje, au lawama za wengi zinasema. Lawama za wengi ni viongozi. Sasa je, fanya tathmini, ni kweli au si kweli? Kwa nini wanalaumu viongozi? Sasa watu kama akina Kisugu wenye influence kubwa kwenye media, umeona bwana, kwenye tasnia ya football, wao walitakiwa wao wa kweli. Sijui umenielewa? Kwa maana hizi lawama zinazotolewa, je, ni za kweli au si za kweli? Na kama za kweli, je, zinatatuliwa kwa namna gani? Umeona bwana? Nafikiri wangeanzia hapo, wangefika mbali sana kuliko mtu anatoa.